Nisamehe ni stori iliyoandaliwa na Athmani J anayepatikana kwa simu namba 0672 82 58 58 na kudhaminiwa na Mudhihili Story Production inayopatikana kwenye YouTube channel inayoitwa Mudhihili Story Production, ambao pia unaweza kuwapata kwa WhatsApp namba 0747 89 75 97 na kusimuliwa nami msimuliaji wako The Parrot Sound ninayepatikana kwa WhatsApp namba 0686 01 45 41. Karibu. Sehemu ya 12. Musa hapa alijihisi kuwa yupo hatarini, maana alijiona tayari kama vile ndio anakaribia kufa na kutamani kama iwe ndoto. Mzee huyo baada ya kuufungua mlango huo wa gari alitabasamu na kumwambia Musa, "Karibu sana kijana, jisikie kuwa upo nyumbani. Hatimaye tumeonana tena." Mzee huyo alisema huku akimpa mkono Musa, huku akiwa anatetemeka, na Musa akashikana mkono na mzee huyo, na alafu kwa kubabaika akasema, "Asante sana mzee wangu, tayari nipo najisikia amani." Musa alisema bila hata ya kutarajia kama angesema hivyo. Kwa muda huo wote Dr. Suzy alikuwa amenyamaza kimya akimwangalia usoni Musa jinsi anavyobabaika na kupagawa. "Mbona kijana nakuona kama vile una wasiwasi sana, nini tatizo?" Lakini kabla hata Musa hajasema neno lolote, Dr. Suzy akadakia na kusema, "Baba, sasa unafikiri atakosa vipi kuwa na wasiwasi ikiwa wewe umekuja huku umemshikilia bastola mkononi na hao mbwa ndio kama hivyo wanazunguka na kubweka ovyo?" Mzee huyo akatabasamu. "Oho, sore binti yangu, kumbe sikujua kama nimeshika bastola hapa mkononi mwangu." Mzee huyo alisema, na alafu kwa haraka akaichukua bastola hiyo na kuiweka kwenye mfuko wa koti lake alilokuwa amelivaa. Baada ya hapo akawaamrisha wale walinzi wake ambao ni mabaunsa wawachukue mbwa wote na kwenda kuwafungia kwenye mabanda yao. Bila hata ya kupoteza muda, walinzi wale waliweza kutii maagizo ya bosi wao na kuwachukua mbwa wote na kwenda kuwaingiza ndani ya mabanda yao na kuwafungia kabisa. Baada ya muda mfupi, hali yote iliweza kuwa shwari na mzee huyo akaweza kumshika mkono Musa na kumwomba ateremke kwenye gari. Musa baada ya kuona mbwa wote tayari wamefungiwa bandani, akakubali kuteremka kutoka kwenye gari. "Pole sana kijana wangu kwa kukutia hofu na kukufanya uogope. Haya ndio maisha yangu hapa nyumbani, muda wote mimi nakuwa ni mtu wa kujilinda, kwani siwezi kumjua adui yangu ni nani." Mzee huyo alisema kwa sauti ya upole akimwambia hivyo Musa. "Sawa mzee wangu, mimi hata hivyo nashukuru sana kwa kuweza kunikaribisha hapa nyumbani kwako." Musa naye alisema kwa sauti ndogo. Dr. Suzy naye pia akateremka kwenye gari yake na kuifunga vizuri milango ya gari, halafu akaungana na baba yake huyo pamoja na mpenzi wake Musa kuingia ndani ya mjengo huo wa kifahari.
Baba yake Dr. Suzy aliweza kugundua kuwa Musa ni muoga, hivyo hapo alichokifanya ni kuwaambia walinzi wake wasiingie ndani ya mjengo wake, wabakie nje ili kumuondoa hofu Musa aliyeonekana kuwaogopa sana walinzi wake wanaomlinda baba yake Dr. Suzy. Moja kwa moja wakaweza kuingia ndani na kuwaacha walinzi wote nje wakiendelea kudumisha ulinzi wao. Baada ya kuingia ndani ya mjengo huo, huko ndani Musa ndiyo alizidi kushangaa uzuri wa nyumba hiyo iliyokuwa inavutia kwa mapambo na fenicha za gharama kubwa sana tena za kisasa zilizokuwa sebuleni hapo. Baba yake Dr. Suzy akamwongoza Musa na moja kwa moja akaenda kumketisha juu ya kochi kubwa. Kijana, narudia tena kusema, naomba ujisikie kuwa na amani moyoni mwako na ujisikie kuwa upo nyumbani. Baba yake Dr. Suzy alisema huku akitabasamu. Asante sana mzee wangu, nashukuru sana kwa ukarimu wako. Dr. Suzy akaenda kuketi pale kwenye kochi kubwa alipokuwa ameketi Musa. Baada ya muda mfupi akaweza kutokea mwanamama mmoja mwenye umri wa makamo kiasi aliyeonekana kuvaa mavazi ya gharama kubwa licha ya kuwa na umri wa makamo, lakini mama huyo alionekana kuwa kama vile ni binti mdogo kwa jinsi alivyojiremba pia kujitunza. Jamani, wageni hao karibuni sana, mwanamama huyo alisema kwa sauti ya furaha huku akiwa na tabasamu. Hapo Musa akaweza kugundua kuwa huyu mwanamama ni mama yake mzazi Dr. Suzy, kwani walikuwa wanafanana mno. Dr. Suzy akanyanyuka hapo juu ya kochi na kwenda kumkumbatia mama yake huyo. Jamani mama, nimekumisi sana mama yangu, siku nyingi sana hata hatujaonana. Ni wewe hapo mwanangu ndio hutaki hata kuja huku kuniona. Mwanamama huyo naye alisema, sio hivyo mama, ni kazi nyingi ndio zinanibana mpaka nashindwa kuja hapa nyumbani kuwaona wazazi wangu. Basi baada ya hapo tena wakaachiana na kuketi kwenye makochi. Baba yake Dr. Suzy sasa akamgeukia mkewe na kumwambia kitu. Mke wangu, kama vile nilivyokuambia kuwa mtoto wetu Susan usiku wa leo atakuja na mgeni hapa nyumbani, na huyo mgeni mwenyewe ndio huyo hapo kijana. Baba yake Dr. Suzy alisema akimwambia hivyo mke wake. Mama yake Dr. Suzy akatabasamu, halafu akamwangalia usoni Musa. Karibu sana nyumbani kijana, jisikie kuwa na amani. Mama yake Suzy alisema huku akiwa anatabasamu. Mama, nashukuru sana kwa kunikaribisha hapa nyumbani, nasema asante sana. Musa alisema kwa sauti ndogo na ya heshima. Baada ya hapo, baba yake Dr. Suzy akaendelea. Huyu kijana leo mchana nilimkuta nyumbani kwa mtoto wetu Susan kule Kijitonyama. Sikuweza kumtambua ni nani na uhusiano gani na binti yangu. Japo Susan aliniambia juu juu eti kuwa huyu kijana ni mpenzi wake, lakini mimi sijaridhika. Nikaomba aje naye hapa nyumbani ili tuweze kumtambua vizuri. Baba yake Dr. Suzy alisema kwa kirefu zaidi. Mama yake Dr. Suzy kwanza akashusha pumzi ndefu, halafu akamgeukia binti yake na kumuuliza, Susan mwanangu, eti huyu kijana ni nani kwako? Dr. Suzy akatabasamu, halafu akamshika mkono Musa na bila hata kupepesa macho yake akasema, mama na baba yangu, huyu kijana mnayemuona hapa mbele yenu ni mpenzi wangu na jina lake anaitwa Musa. Kiukweli nampenda sana huyu kijana na nawaomba mnipe baraka zenu kuwa naye. Dr. Suzy alisema kwa sauti ya upole yenye hisia kali sana. Musa alibakia amenyamaza kimya anasikiliza wazazi wa Dr. Suzy watasemaje. Okay, ni vizuri sana binti yetu kwa kufanya maamuzi sahihi ya moyo wako kwa kumchagua mwanaume unayempenda, lakini tunaomba kujua ni mazingira gani ambayo umekutana naye huyu kijana.
Hapo Musa akajikuta anaingiwa na hofu kubwa sana moyoni mwake, kwani alijua kabisa atajulikana kuwa yeye ni fukara asiyekuwa na kitu chochote. Dr. Suzi akamwangalia usoni Musa na kumkonyeza kimtindo ili kumpa ishara ya kuwa asiwe na wasiwasi. Baba na mama yangu, kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa kuweza kunikaribisha na huyu kijana. Nadhani wazazi wenyewe mnajua maumivu makali ya mapenzi niliyoyapitia mpaka kufikia hatua ya kuapa sitokuja kupenda tena. Dr. Suzi alisema huku machozi yakianza kumtiririka machoni mwake. Wazazi wake walibakia kimya wanamsikiliza. Huyu kijana aligongwa na gari na mtu mmoja, nadhani mnamfahamu, ni yule Mr. Mapesa ndiye alimgonga na gari yake. Baada ya kugongwa na gari, moja kwa moja wakamleta pale hospitalini kwangu, na mimi pamoja na wauguzi wenzangu tukaanza kumhudumia huyu kijana. Baba yake Dr. Suzi akashusha pumzi ndefu halafu akauliza, ehe, ikawaje sasa baada ya kuanza kumhudumia? Baba yake Dr. Suzi aliuliza. Hapo sasa Dr. Suzi akajifuta machozi. Siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, wakati bado naendelea kumpatia matibabu kwenye hospitali yangu, ndio nikagundua moyo wangu umetokea kumpenda sana huyu kijana. Dr. Suzi alisema kwa sauti ndogo. Mama yake Dr. Suzi akaweza kuuliza, sasa binti yangu, unatokea kumpenda tu kijana wa watu, je, kama ni mume wa mtu? Mama yake Dr. Suzi aliuliza. Dr. Suzi akaangaliana na Musa usoni, halafu akatabasamu. Mwanzoni sikujua kabisa kama huyu kijana ana mke, lakini baadaye nilikuja kugundua kuwa ameoa na mke wake pia alikuwa anakuja pale hospitali kumuona mume wake ambaye huyu kijana hapa. Dr. Suzi alisema huku akitabasamu. Baba yake Dr. Suzi akashusha pumzi ndefu, halafu akauliza, sasa hapa mbona kama vile hatujaelewana? Kwa hiyo huyo mke wake bado wapo pamoja kwenye ndoa au wameachana? Baba yake Dr. Suzi aliuliza huku akimwangalia usoni Musa. Dr. Suzi akawahi kujibu, kwa kifupi tu, huyo kijana ameachana na huyo mke wake. Kwa sasa ndio yupo na mimi hapa kwenye mahusiano ya kimapenzi. Mke wake amechukuliwa na huyo Mr. Mapesa na ndio wanaishi pamoja huko baada ya kupewa talaka na huyo kijana. Dr. Suzi alizidi kufunguka ukweli mbele ya wazazi wake. Baba na mama yake Dr. Suzi wakajikuta wanabakia kimya wanaangaliana. Sasa kijana, wewe unafanya kazi gani na unaishi wapi? Baba yake Dr. Suzi alimuuliza Musa. Hapo Musa akajikuta anapatwa na hofu ya kuongea. Musa mpenzi wangu, hebu sema tu ukweli, usiogope chochote. Hawa ni wazazi wangu, hawana tatizo. Dr. Suzi alimweleza Musa baada ya kumuona kama vile ameduaa. Kiukweli jamani, mimi kabla ya kugongwa na gari na huyo Mr. Mapesa, kazi yangu ilikuwa ni kubeba mizigo huko sokoni Kariakoo, na nilikuwa naishi maeneo ya Vingunguti na huyo mke wangu ambaye kwa sasa tayari tumeshaachana. Baba yake Dr. Suzi akajifikiria kidogo halafu akauliza, okay, ni vizuri sana kijana, kuhusu hiyo kazi yako uliyokuwa unaifanya ya kubeba mizigo, naomba kujua bado unaendelea nayo au umeamua kuiacha? Baba yake Dr. Suzi aliuliza. Kabla hata Musa hajasema neno lolote, Dr. Suzi akadakia na kusema, kwa sasa hafanyi tena hiyo kazi, nataka kumtengenezea mazingira ya kuwa na maisha bora zaidi. Baada ya hapo, mama yake Dr. Suzi akanyanyuka na kusema, jamani, mimi ngoja niende jikoni kuendelea na maandalizi ya kuandaa chakula cha usiku kwa ajili ya mkwe wangu Musa, chaguo la moyo wa binti yangu Susan. Mama yake Dr. Suzi alisema kwa sauti ya masihara huku akitabasamu. Baba yake Dr. Suzi naye pia akatabasamu halafu akasema, sawa mke wangu, tena inabidi uandae chakula kizuri sana kwa ajili ya huyu mkwe wetu Musa, lakini kabla ya yote kwanza atuletee vinywaji laini vya kutuburudisha, sawa? Baba yake Dr. Suzi alisema. Basi baada ya hapo Mama huyo akaondoka zake na kuelekea jikoni kwa ajili ya kuleta vinywaji na kuandaa hicho chakula cha usiku kwa ajili ya wageni hao ambao ni Dr. Suzy pamoja na mpenzi wake wa moyoni anayempenda sana. Upande mwingine nao, kule nyumbani kwa Mr. Mapesa, maeneo ya Mbezi Beach, majira hayo hayo ya usiku, Zinduna baada ya kukimbilia chumbani akitokea pale sebuleni ambapo wale wanaume watatu wa kizungu walikuwa wanamchezea na kumdhalilisha mwili wake, baada tu ya kumwachia ndiyo akakimbilia chumbani huko kwa Mr. Mapesa. Jamani, Zinduna mimi tamaa zimeniponza. Najuta hata kwa nini nimeachana na mume wangu Musa. Zinduna alisema kwa sauti ya uchungu mwingi mno, huku machozi yakimtiririka machoni mwake kama vile mtoto mdogo. Bado alikuwa yupo mtupu kama alivyokimbia kule sebuleni. Hakutaka kabisa hata kujilaza juu ya kitanda cha Mr. Mapesa. Aliamua kuketi kitako juu ya zulia ambalo lilikuwa limetandikwa chini chumbani humo, huku akiendelea kulia machozi kwa uchungu sana. Jamani, Musa mume wangu, popote pale ulipo nakukumbuka sana. Mwenzio huku unapitia kipindi kibaya na kigumu sana maishani. Najua hii yote ni kwa sababu ya ujinga wangu. Zinduna alijiongelesha peke yake huku machozi yakimtiririka machoni. Musa, nitakuona wapi tena mume wangu? Japo hata nikuombe msamaha kwa yale maneno ya kashifa na dharau niliyoyatoa wakati ule nilipokuja kukuomba talaka ili uniache. Sasa huku amenikuta ni mateso kwangu. Hakuna ile raha niliyotarajia kuipata kwa huyu mshenzi mkubwa Mr. Mapesa. Kwa hakika najuta sana kuachana na wewe mume wangu Musa. Zinduna aliendelea kuomboleza kwa kilio cha uchungu kama vile hayo maneno anayoongea Musa huko alipo anayasikia. Baada ya kulia sana machozi kwa muda mrefu, akaamua kunyamaza kimya na kuanza kutafakari hicho kitendo anachotaka kufanyiwa na wale wanaume watatu wa kizungu ambao ni wageni wa Mr. Mapesa. Jamani, mimi nitaweza vipi wale wanaume wote watatu? Si wataniua kweli Zinduna mimi? Zinduna alijiuliza peke yake moyoni, huku machozi yakiendelea kumtiririka. Kiukweli sasa ndio fahamu zinamuingia ndani ya kichwa chake kuwa hapa kwa Mr. Mapesa ameuingia mkenge. Tena hakuna kitu chochote cha maana atakachokipata zaidi ya kudhalilishwa na kuambulia tu magonjwa ya zinaa pamoja na lile gonjwa baya la kutisha la ukimwi. Baada ya kuwafikiria hayo yote Zinduna, machozi ya uchungu yakaendelea kumtiririka machoni mwake na kujionea huruma yeye mwenyewe. Jamani, ndio naangamia hivi hivi kweli? Musa, upo wapi mume wangu jamani, mwenzio anateseka huku. Zinduna alijisemea peke yake kwa sauti ya uchungu mwingi mno. Mara ghafla mlango wa humo chumbani ukafunguliwa na Mr. Mapesa akaingia huku mkononi mwake akiwa ameshika bastora ndogo na begi dogo lililojaa mabunda ya pesa aliyopewa na wale wageni wake wazungu ambao wamekuja hapa nyumbani kwa Mr. Mapesa kwa kazi moja tu maalum ya kumrekodi filamu ya ngono Zinduna ili waende kuuza huko Marekani na nchi zingine za bara la Ulaya. Mr. Mapesa baada ya kuingia humo chumbani, moja kwa moja akaenda hadi kabatini kwake ambapo ndio anazihifadhi pesa zake zote na kulifungia lile begi la pesa kabatini humo na ufunguo. Halafu sasa baada ya hapo ndiyo akamsogelea Zinduna huku akimcheka kwa kejeli na kumwangalia vile jinsi alivyokuwa yupo mtupu. Oh, mrembo wangu Zinduna, vipi mbona unahuzunika namna hiyo? Tatizo ni nini? Mr. Mapesa alimuuliza Zinduna huku akiwa amemuinamia na kumchezea nywele zake ndefu. Zinduna akaunyanyua uso wake uliojaa machozi na alafu kwa sauti ya uchungu mwingi akauliza, Ni kosa gani kubwa nililokufanyia mpaka unidhalilishe namna hii kwa wale wageni wako, eh? Zinduna alimuuliza Mr. Mapesa huku machozi yakimtiririka kwa wingi machoni mwake. Mr. Mapesa hapo kwanza akacheka kidogo. Hakuna kosa lolote ulilonifanyia mrembo wangu. Mimi nafanya hivi ni kwa ajili ya kuingiza pesa tu, Mr. Mapesa alisema kwa sauti kavu. Zinduna akauma meno yake kwa hasira. Basi kama ni hivyo, naomba niruhusu nirudi nyumbani kwetu, halafu wewe mtafute mwanamke mwingine ambaye utamfanyia mchezo huo na wale wageni wako, Zinduna alisema huku machozi bado yakiendelea kumtiririka machoni. Mr. Mapesa akacheka sana. Unataka nikuruhusu urudi nyumbani kwenu wapi? Wewe hapo tayari umeshaachana na mumeo, sasa unafikiria utaenda wapi? Hebu tulia hapa niingize pesa wewe, Mr. Mapesa alisema kwa kujitamba. Zinduna ndio akazidisha kilio cha uchungu. Jamani, mimi sitaki sasa huo mchezo, naomba niruhusu niende zangu hata kijijini kwetu nitarudi kulima, Zinduna alisema huku akimpigia magoti Mr. Mapesa. Lakini Mr. Mapesa akaweza kumsukuma pembeni Zinduna. Mshenzi mkubwa wewe, eti unaomba nikuruhusu urudi kijijini kwenu ukalime? Mbona huko mwanzo wewe na mumeo mlishindwa kulima huko kijijini na mkakimbilia kuja kuishi hapa mjini? Zinduna aliendelea kulia machozi kwa uchungu sana. Kwa hakika hakutegemea kabisa kama Mr. Mapesa angeweza kumgeuka baada ya kumshauri aombe talaka kwa mumewe, na sasa ndio hivyo tena amemgeuka na kumdhalilisha. Kama ulikuwa unipendi mimi, kwa nini sasa ulinishauri kuomba talaka kwa mume wangu? Sikiliza wewe, maneno ya kuambiwa usiyafuatishe sana. Tumia akili yako katika kufikiria mambo. Wewe ni mjinga, umefuata maneno ya kuambiwa, Mr. Mapesa alisema hivyo kwa sauti ya kejeli. Moyo ulimuuma sana Zinduna na kuiona dunia yote hii chungu. Alitamani hata kufa kabisa kuliko kudhalilishwa namna hii. Basi naomba uniue tafadhali, sioni tena sababu ya kuendelea kuishi hapa duniani, Zinduna alisema kwa sauti ya huzuni. Siwezi kukuua hata kidogo, ila cha moto utakiona. Endapo nikikuua nitapata wapi pesa nyingi kama hizi nilizoingiza leo kwa kupitia wewe? Mr. Mapesa alimuuliza Zinduna kwa sauti ya majivuno. Zinduna aliendelea kulia kwa uchungu mwingi mno. Mara ghafla mlango wa humo chumbani ukagongwa. Ni nani tena huyu anagonga mlango? Mr. Mapesa aliuliza kwa sauti ya juu. Sauti ya Mariam ilisikika vyema ikisema, ni mimi hapa Mariam, nimekuja kuleta chakula. Okay, Mariam, nakuja sasa hivi kukufungulia mlango. Oh, mtoto mzuri Mariam, naona umeleta chakula. Mr. Mapesa alimuuliza Mariam. Ya, nimeleta hiki chakula kwa ajili ya shoga yangu Zinduna. Vizuri sana, hebu leta hicho chakula nimpelekee, Mr. Mapesa alisema huku akipokea sahani ya chipsi na nyama ya kuku wa kukaanga pamoja na glasi ya juisi kutoka kwa Mariam. Halafu wewe chakula chako nimekuandalia na wale wageni kule sebuleni. Okay, mtoto mzuri, waambie wageni wangu nakuja sasa hivi kula nao chakula, Mr. Mapesa alisema huku akiingia ndani chumbani kumpelekea Zinduna kile chakula. Huku nyuma Mariam akaondoka pale kwenye mlango. Mr. Mapesa kwa mwendo wake wa taratibu akamsogelea Zinduna. Kula hiki chakula upate nguvu, Mr. Mapesa alisema kwa sauti ya kejeli na kuiweka chini ile sahani ya chipsi pamoja na glasi ya juisi. Baada ya hapo, Mr. Mapesa huyo akafungua mlango wa humo chumbani na kuondoka zake na kuelekea sebuleni walipokuwa wale wageni wake wenye asili ya kizungu. Zinduna alibakia peke yake chumbani humo kwa Mr. Mapesa akiendelea kulia machozi kwa usiku huo. Hata hiyo hamu yenyewe ya kula chakula hicho hakuweza kuwa nayo kabisa. Upande mwingine nao kule nyumbani kwa wazazi wa Dr. Suzi maeneo ya Oysterbay, Mambo yaliendelea kuwa moto, kwani vinywaji pamoja na chakula vyote viliweza kuandaliwa kwenye meza maalum iliyoandaliwa kwa ajili ya kula chakula. Kuanzia sasa tunatambua rasmi kuwa wewe ni mkwe wetu ambaye utakuwa pamoja na binti yetu Susan kwenye maisha ya kimapenzi na baada ya ndoa. Baba yake Dr. Suzy alisema hivyo akimwambia Musa. Kiukweli bado kidogo Musa azimie kwa mshtuko, kwani hakutarajia kabisa kama angeweza kukubaliwa na wazazi wa Dr. Suzy kuwa na uhusiano wa kimapenzi na binti yao. Nashukuru sana mzee wangu kwa kunipa baraka zenu za kuwa pamoja na Susan, kiukweli nampenda sana. Musa alisema kwa sauti ndogo yenye hisia kali. Usijali kijana wangu, jisikie kuwa na amani moyoni mwako. Naomba kuanzia sasa uanze kujiamini, usiwe muoga muoga kwenye maisha yako. Nategemea utamlinda salama binti yetu Susan. Baba yake Dr. Suzy alisema huku akitabasamu. Lakini baba, na wewe naye upunguze vitisho kwa mpenzi wangu, sio siri jamani, yaani mpaka anakuogopa. Dr. Suzy alisema akimwambia hivyo baba yake. Baba yake Dr. Suzy alicheka sana halafu akasema, sawa binti yangu, nimekuelewa. Nimefanya vile pale mwanzo kufungulia mbwa na kuja kumpokea na bastola ili kumpima mkwe wangu Musa nione ujasiri wake upoje. Lakini sio vizuri hivyo mume wangu. Kwa nini sasa ulikuwa unamtisha kijana wa watu? Mama yake Dr. Suzy alimuuliza hivyo mume wake. Jamani, basi ameisha hayo, twendeni mezani tukale chakula bana. Basi baada ya hapo wote kwa pamoja wakaenda hadi mezani na kuanza kula chakula hicho cha usiku. Dr. Suzy hakuacha kuonyesha mahaba yake kwa kijana Musa, kwani hata wazazi wake hawakuwaogopa hata kidogo. Alimpakulia chakula Musa kwenye sahani na kumlisha kwa mahaba mazito sana. Musa alijisikia faraja sana moyoni mwake, japo kiaina kwa upande fulani alijisikia aibu sana kulishwa hivyo chakula na mpenzi wake huyo, tena mbele ya wakwe zake hao. Wazazi wa Dr. Suzy wala hata hawakuwa na tatizo, ndio kwanza walifurahia jambo hilo na kuona kweli vijana hao wanapendana sana. Baada ya kumaliza kula chakula hicho cha usiku, wazazi wake Dr. Suzy waliweza kupendekeza binti yao huyo Susan na mpenzi wake Musa kwa usiku huo walale hapo hapo nyumbani na wasirudi kule nyumbani kwa Dr. Suzy Kijitonyama. Hapo sasa Dr. Suzy akamgeukia mpenzi wake Musa na kumuuliza, eti baby, unaonaje shauri huu wa wazazi kuhusu kulala hapa? Mimi sina neno mpenzi wangu, na kusikiliza wewe tu. Basi ndio mambo yalikuwa hivyo, wakakubali kulala hapo nyumbani kwa wazazi wa Dr. Suzy, na halafu kesho yake asubuhi ndio warudi kule nyumbani kwa Dr. Suzy maeneo ya Kijitonyama. Waliendelea kuongea maongezi mbalimbali ya kimaisha na mambo ya mahusiano ya kimapenzi hadi ilipofika majira ya usiku mwingi sana, ndio Dr. Suzy pamoja na mpenzi wake Musa wakapanda juu kabisa ya ghorofa ambapo ndio chumba chao cha kulala kilipoandaliwa. Wazazi wa Dr. Suzy nao pia wakaenda chumbani kwao kwa ajili ya kulala, huku wakiwa na furaha sana baada ya kumtambua vizuri mkwe wao ambaye walijua atampa faraja binti yao kwenye mapenzi. Baada ya kupanda juu kabisa kwa ghorofani, moja kwa moja Dr. Suzy akaweza kumwongoza mpenzi wake Musa na kuingia naye hadi chumbani. Musa alipigwa na butwa baada ya kukiona chumba hicho kikiwa kimeandaliwa vizuri na kupambwa. Du, baby, hiki chumba kiliandaliwa kwa ajili yetu au? Musa alijikuta anamuuliza hivyo Dr. Suzy. Nilikuambia wazazi wangu ni watu wazuri sana pale mwanzo, nadhani sasa mwenyewe umejionea. Dr. Suzy alimuuliza Musa huku akianza kumvua koti lake la suti alilolivaa. Ya, ni kweli kabisa, nimeamini sasa. Lakini yule baba yako ana vitisho sana mpaka nilianza kumwogopa. Dr. Suzy alicheka sana. Ndiyo, kama vile pale mwanzo alivyosema kuwa alikuwa tu Anakupima ili kuona ujasiri wako. Upande mwingine nao, kule nyumbani kwa Mr. Mapesa maeneo ya Mbezi Beach, hali bado ilizidi kuwa tete au kama sio mbaya kabisa kwa msichana Zinduna kwenye majira hayo ya usiku. Bado tu aliendelea kulia machozi na kujilaumu ni shetani gani alimuingiza hadi kufikia hatua ya kukubali kurubuniwa na Mr. Mapesa mpaka kuachana na mume wake kipenzi Musa. Jamani Musa, mume wangu, najua nimekukosea sana kwa kukusaliti kwa sababu tu ya umaskini tuliokuwa nao kwenye maisha yetu. Nilidanganywa na kuja kukuomba talaka kwa maneno ya kashfa na dharau juu yako. Nisamehe jamani, najuta huku. Zinduna alisema huku akiwa analia machozi kama vile mtoto mdogo. Dunia yote hii aliiona ya uchungu kila alipokuwa anajaribu kuvuta kumbukumbu zake kuyakumbuka maisha aliyowahi kuishi na Musa kipindi hicho alichokuwa naishi pamoja kama vile mke na mume. Ndio maumivu makali sana aliyapata moyoni mwake, kwani waliishi vizuri kwa amani na upendo licha ya kuwa waliokuwa na maisha ya chini, na pia walikuwa wanaishi huko kijijini kabla hata ya kuja hapa mjini. Ningejua ni bora tu hata tungeishi kule kule kijijini kuliko kuja huku mjini ambapo ndio kumeleta balaa lote hili. Musa, najua sana kama ulinipenda mume wangu, lakini mimi sikujali huo upendo wako kwangu. Tamaa ziliniingia na kukubali kurubuniwa na yule mshetani Mariam pamoja na huyu mshenzi Mr. Mapesa. Mpaka leo nimefikia hatua hii ya kudhalilishwa mwili wangu. Usiku huo ulikuwa ni mrefu sana kwa Zinduna, kwani alikesha macho akijaribu kuwaza ni vipi hiyo kesho yake asubuhi itakapofika. Kila akiwaza namna ambavyo ameambiwa na Mr. Mapesa kuwa wale wageni wa kizungu watamrekodi filamu ya ngono. Hapo ndipo Zinduna alichoka hoi na kutamani hata kufa kabisa. Mungu wangu, naomba unisaidie jamani, niweze kuyaepuka mateso haya ya kudhalilishwa nao watu. Hata hamu ya kula kile chakula ambacho aliletewa hakuwa nayo kabisa. Aliamua kulala na njaa hivyo hivyo. Mr. Mapesa wala hata kurudi tena chumbani kwake ambapo ndio alikuwa yupo Zinduna. Mr. Mapesa alikesha na wale wageni wake wa kizungu kule sebuleni wakinywa pombe kali, huku akishindana kuvuta bangi na sigara kwa fujo pamoja na kutumia madawa ya kulevya usiku kucha. Hatimaye asubuhi ya siku nyingine nayo iliweza kufika na kumkuta Zinduna akiwa bado yupo ndani ya himaya hiyo ya tajiri Mr. Mapesa. Mlango wa chumbani humo ulifunguliwa, ndio ulimshtua Zinduna kutoka kwenye usingizi wa maruweruwe aliyokuwa ameupata. Haya sasa, amka mrembo wangu, kumekucha. Kuna kazi nzito sana leo, inabidi ujiandae kimwili na kisaikolojia. Mr. Mapesa alisema hivyo huku akiwa na tabasamu baada tu ya kuingia chumbani. Zinduna akajinyanyua pale chini ya zulia ambapo ndio alikuwa amejilaza usiku uliokuwa umepita na kugundua kuwa kumbe bado yupo mtupu kabisa, hana hata nguo mwilini mwake. Dah, jamani, kweli nimepagawa, kumbe usiku wa jana nimelala hivi, Zinduna alijiuliza mwenyewe moyoni huku akiketi kitako na kujikunyata kwa unyonge. Mr. Mapesa aliweza kugundua kuwa Zinduna hakuweza kula chakula kile alicholetewa. We mpumbavu sana, ina maana kumbe kile chakula hukula? Ndiyo, sijakula hiki chakula chenu, nataka kufa kabisa na njaa, Zinduna alisema kwa sauti ya uchungu mwingi mno, huku machozi yakimtiririka machoni mwake. Kufa hautokufa, ila cha moto utakiona. Umekataa kula chakula kwa upumbavu wako mwenyewe, na wakati unajua kabisa kuwa leo una kazi nzito, Mr. Mapesa alisema huku akimwangalia usoni Zinduna na kuachia tabasamu ambalo hata sio la kuvutia. Baada ya hapo, Mr. Mapesa akaweza kumwamrisha Zinduna asimame juu. Kweli Zinduna akaweza kutii na moja kwa moja kanyanyuka na kusimama juu.
Vizuri sana mrembo wangu. Sasa hapa kinachofuata ni wewe kuingia bafuni ili ukaoge, usafishe huo mwili wako na pia upate kifungua kinywa ambacho kitakupa nguvu ili sasa ndio tuanze ule mchezo wetu. Mara ghafla Mariam akaingia chumbani humo huku akiwa amebeba nguo mikononi mwake. Bosi, nadhani hizi nguo zitampendeza sana kwa siku hii ya leo wakati wa kumrekodi, Mariam alisema huku akimwonyesha nguo hizo Mr. Mapesa. Yes, ni nguo nzuri sana hizo. Kwanza hakikisha unamuogesha vizuri na halafu ndio umvalishe hizo nguo. Baada ya hapo mlete kule sebleni anywe chai ndio tuanze zoezi letu la kumrekodi hiyo filamu ya ngono, Mr. Mapesa alisema, na halafu akaondoka zake na kutoka humo chumbani. Zinduna na Mariam ndiyo sasa walibakia humo chumbani peke yao. Kwa hakika Zinduna alijikuta anamchukia sana msichana huyo na kumwona ni adui yake mkubwa maishani. Wasichana hao wawili waliangaliana kwa ubaya kama vile hawakuwahi kuwa marafiki hapo mwanzoni. Zinduna alimwangalia sana Mariam kwa macho ya hasira na yaliyojaa chuki, huku Mariam na yeye pia akimwangalia Zinduna kwa macho ya kejeli na yaliyojaa dharau. Shosti, hapa sina muda wa kupoteza. Naomba tuingie wote bafuni nikakuogeshe ili ukakutane na wale vidume kule sebleni, maana wanakusubiri wewe kwa hamu kubwa sana, Mariam alisema kwa sauti ya kejeli akimwambia hivyo Zinduna. Machozi ya uchungu bado yaliendelea kumtiririka machoni mwake Zinduna. Mariam, hivi ni wewe kweli wa kunifanyia hivi na hao washenzi? Zinduna alimuuliza hivyo Mariam. Kwanza Mariam alicheka na baadaye hapo akasema, tatizo pesa shosti. Mimi naangalia pesa maishani mwangu. Kama ninaweza kujiuza mimi mwenyewe nitashindwa vipi kukuuza wewe? Hebu nipishe huko, Mariam huyo alisema kwa sauti ya dharau na kuupinua mdomo wake. Sawa, sawa, hata kama ni pesa, lakini angalia kwanza ubinadamu. Yaani umenishawishi niachane na mume wangu Musa ili uniingize kwenye majanga haya kwa Mr. Mapesa kweli? Mimi naona kama vile hapa unanipigia makelele. Wewe ni mtu mzima na una akili zako timamu. Sasa mimi nawezaje kukushawishi vipi uachane na mumeo? Basi ukiona hivyo, ujue na wewe pia una tamaa mpaka umeweza kukubali kuachana na yule mumeo, Mariam huyo alisema kwa macho makavu akimchana Zinduna. Hapo tena Zinduna ikabidi awe mpole na kutulia. Sawa, lakini ukiona mwenzako ananyolewa na wewe tia maji nywele zako. Hayo unaonifanyia leo mimi na wewe pia yatakuja kukuta kama haya au yanayofanana na haya siku moja, Zinduna alisema kwa sauti ya huzuni. Mariam alicheka sana baada ya kusikia hivyo. Hayo tayari yameshanikuta, wala sio mambo mageni kwangu. Kumbuka wewe na yule mumeo Musa mlinikuta nimepanga pale kwenye ile nyumba nikiwa nafanya hizi biashara za kujiuza mwili wangu kwenye kumbi za starehe. Kwa hiyo nimekutana na mambo mengi sana ambayo haya ni madogo. Pole yako wewe ambayo ndio unayaingia sasa haya majanga, Mariam alisema kwa kumchamba na kumzodoa Zinduna. Baada ya hapo sasa, Mariam akamshika mkono Zinduna kwa nguvu na kuanza kumwongoza kuelekea bafuni kuoga ili ampeleke kule sebleni walipokuwa wale wageni wa kizungu ambao wanataka kumrekodi filamu ya ngono Zinduna. Moja kwa moja Zinduna akaingizwa bafuni ambapo palikuwa ni sehemu ya humo humo chumbani kwa Mr. Mapesa. Kilichomuuma Zinduna ni vile Mariam aliyemshawishi kuachana na mume wake na halafu tena leo anamgeuka na kumsimanga kwa kuweza kumwona mjinga. Kiukweli Zinduna moyo wake ulimuuma sana, lakini ndio hivyo tena, hakuwa na uwezo wa kufanya jambo lolote la kujiokoa kwenye himaya hii. Kiukweli Zinduna moyo wake ulimuuma sana.
Lakini ndio hivyo tena, hakuwa na uwezo kuiokoa kwenye himaya hii ya Mr. Mapesa. Yaani kwa kifupi, maisha yake sasa yalikuwa hayana tofauti na mfungwa aliyekuwa yupo gerezani. Baada ya kuwa wamefika bafuni, Mariam akafunga vizuri mlango wa humo bafuni na kusema, "Haya shosti, inabidi uoge sasa ili mwili wako uwe msafi, wanaume wakaulande." Mariam alisema hivyo huku akitabasamu. Zinduna taratibu akasogea hadi kwenye bomba la juu na kulifungulia, ambapo maji yalianza kutiririka kwa wingi. Zinduna sasa akaanza kuoga taratibu huku akiwa anajisugua mwili wake kwa kutumia sabuni aliyopewa na Mariam. Mariam, kweli kabisa unakubali mimi niende kwa wale washenzi nikadhalilishwe huu mwili wangu? Zinduna aliuliza hivyo kwa sauti ya uchungu. Hapo Mariam akacheka sana. Kwani wewe ni ndugu yangu mpaka nikuhurumie? Mimi hapa naangalia pesa tu, kwa hiyo pambana na hali yako. Mariam alisema kwa sauti ya ujeuri huku akiubenua mdomo wake kwa dharau. Zinduna alijisikia vibaya sana, lakini ndio hivyo tena, hakuwa na uwezo wa kufanya jambo lolote kwa muda huo, kwani Mariam alikuwa amepewa jukumu lote na Mr. Mapesa la kumsimamia Zinduna. Mariam alimwangalia sana usoni Zinduna vile jinsi anavyoongea. Yaani sio siri shoga yangu, mimi ningepata mwili na sura kama yako ningeingiza sana pesa. Zinduna alinyamaza tu kimya, aliendelea kuoga. Shosti, una mwili mzuri sana, cheki hiyo shepu yako jinsi inavyovutia, Mariam alisema huku akiwa anamwangalia Zinduna kwa kuukashifu huo mwili wake. Zinduna alijawa na chuki sana kwa Mariam, yaani alimchukia kupita kiasi msichana huyo na kumuona ni adui yake mkubwa hapa duniani, na alijiapiza kutoka moyoni mwake kuwa hatoweza kumsamehe maishani mwake. Baada ya kumaliza kuoga, wakarudi tena chumbani kule kule chumbani kwa Mr. Mapesa. Mariam akachukua nguo za kuvaa na kumpatia Zinduna. Shosti, chukua hizi nguo uvae, Mariam alisema huku akimpa hizo nguo Zinduna. Hapo hakuwa na jinsi, Zinduna akazichukua nguo hizo na kuvaa mwilini mwake. Kiukweli zilikuwa ni nguo ambazo zilimwacha wazi sehemu kubwa ya mwili wake, kwani alivaa kisketi kifupi sana, yaani kimini, ambacho kiliacha wazi mapaja yake manene yenye mvuto, na kwa juu alivaa kiblauzi kilichoacha wazi matiti yake mazuri kwa asilimia kubwa. Basi naomba hata ukaniletee nguo ya ndani na sidiria kule chumbani, begi langu la nguo, ili nipate kuvaa kwa ndani. Hebu angalia mwili wangu jinsi viungo vyangu vya siri vinavyoonekana hadharani jamani. Zinduna alisema kwa sauti ya upole na yenye kubembeleza. Mariam akasonya. Hiyo nguo na sidiria unataka ya kazi gani? Na wakati unaenda kusasambuliwa na wanaume huko? Mariam alimuuliza hivyo Zinduna kwa kejeli. Basi Zinduna akaamua kunyamaza kimya, japo kiukweli moyoni mwake aliumia sana na alijawa na hasira mno juu ya Mariam. Baada ya hapo sasa, Mariam akaanza kumremba Zinduna kwa kumpodoa na vipodozi alivyomtengenezewa vizuri nywele zake, na halafu akampaka rangi ya mdomo na kumfanya aonekane kama vile anaenda kwenye ile biashara ya kujiuza, ukichanganya na hayo mavazi ya kihasara hasara aliyovalishwa. Baada ya hapo, Zinduna na Mariam sasa wakatoka humo chumbani na kuelekea hadi sebuleni ambapo alimkuta Mr. Mapesa pamoja na wale walinzi wake wawili wanaomlinda ambao ni Brown na Kido wakiwa wanaangalia TV sebuleni hapo. Wale wanaume watatu wa kizungu hawakuwepo kabisa kwa muda huo. Mr. Mapesa akanyanyuka kwenye kochi na moja kwa moja akaenda kumkumbatia Zinduna. Wow, baby umependeza sana, kwa hakika unavutia sana, Mr. Mapesa alisema huku akiwa na tabasamu. Brown na Kido pamoja na Mariam walishia tu kutabasamu. Mr. Mapesa alimchukua Zinduna na kumwongoza hadi kwenye meza maalum ya chakula. Baby, kwanza itabidi upate kifungua kinywa cha nguvu na alafu ndo uingie mzigoni ukakutane na vidume, Mr. Mapesa alisema kwa sauti ya kejeli akimwambia hivyo Zinduna. Japo moyoni mwake alijawa sana na chuki pamoja na kuwa na hasira sana kwa jinsi hivyo anavyodhalilishwa, lakini kutokana na njaa kali iliyokuwa imemkamata ikabidi tu apate kifungua kinywa hicho ambacho ameandaliwa na hawa mafedhuli. Kwani ndio vile tena usiku wa jana yake hakuwa amekula chakula baada ya kugoma kula kile chakula alicholetewa na Mariam kule chumbani kwa Mr. Mapesa jana usiku. Hivyo Zinduna alikunywa chai hiyo ambayo ilikuwa imejawa na mapochopocho ya kila aina. Hakuacha kuwafikiria wale wanaume watatu wa kizungu ambao ni wageni wa Mr. Mapesa ambao wanataka kumrekodi filamu ya ngono. Zinduna aliingiwa na huzuni sana. Upande mwingine nao, asubuhi hiyo hiyo kule nyumbani kwa wazazi wa Dr. Suzi maeneo ya Oysterbay, inawakuta Musa na Dr. Suzi wakiwa wamelala kitandani baada ya usiku wa jana yake kuwa na kazi nzito ya kuiburudisha miili yao kwa mahaba na mapenzi motomoto. Musa ndiyo alikuwa wa kwanza kuamka. Musa baada ya kuamka aliweza kuketi kitako juu ya kitanda hicho kikubwa na alafu akajinyoosha viungo vyake vya mwili kwa sababu ya uchovu aliokuwa nao. Baada ya hapo akamgeukia Dr. Suzi na kumwangalia vizuri msichana huyu mrembo sana ambaye bado alikuwa amelala usingizi mzito kwa muda huo. Musa alitabasamu baada kuiona sura nzuri ya msichana huyo. Lakini kiukweli huyu binti ni mzuri sana. Najisikia faraja sana moyoni mwangu kupendwa na binti mrembo kama huyu, Musa alijisemea moyoni mwake huku akiwa na tabasamu. Ndani ya muda mfupi nimeweza kabisa kumsahau Zinduna, japo nilimpenda sana mke wangu kipenzi Zinduna, lakini kwa alionifanyia ya kunisaliti kwa sababu tu ya umaskini wangu, sina hamu naye tena, Musa aliendelea kujisemea peke yake moyoni. Hapo hapo akamsogelea karibu Dr. Suzi aliyekuwa bado amelala na kummwagia bonge la busu zito mdomoni na kupelekea msichana huyu ayafumbue macho yake. Oh, asante sana baby kwa kunizawadia busu mwanana, Dr. Suzi alisema kwa sauti ndogo huku akiwa na tabasamu. Kumekucha tayari mpenzi wangu, twende bafuni tukaoge, Musa alisema huku na yeye pia akiwa na tabasamu. Jamani wewe noma, sio kwa mapigo yale ulionipiga jana usiku, yaani najiona kama vile nimezaliwa upya, Dr. Suzi alisema kwa masihara huku akicheka. Musa naye pia akacheka. Ina maana mapigo yangu ni makali sana kumshinda mpenzi wako wa zamani? Yaani furaha yangu yote sasa unataka kuitia doa. Hivi kwa nini unataka kunikumbusha machungu ya nyuma ambayo tayari nimeshaanza kuyasahau? Dr. Suzi aliuliza huku akionekana kuchukizwa sana. Musa hapo ikabidi awe mpole baada ya kuona Dr. Suzi amechukia. Nisamehe sana mpenzi wangu, sikupanga kukukera, ni utani tu, Musa alisema kwa sauti ya upole. Hata kama ni utani, lakini huo sijaupenda kabisa, kwani huyo mtu uliyemtaja ndio aliyenifanya niachukie mapenzi kwa muda mrefu sana. Mpaka nilipokuona wewe na ukupenda ndio machungu yangu yamepotea, Dr. Suzi alisema kwa hisia kali sana akimwambia hivyo Musa. Basi baby, nisamehe sana, sitorudia tena kukukera kwa utani wa namna hiyo. Usijali my love, tayari nimeshakusamehe. Kuanzia sasa hivi tuwasahau hawa watu washenzi waliotuumiza mioyo yetu kwenye mapenzi. Anza kumsahau Zinduna na kwa upande wangu Richard, Dr. Suzi alisema huku akijiachia mwili wake kwenye mikono ya Musa. Basi baada ya hapo wapenzi hao wawili wakanyanyuka kitandani na kuelekea zao hadi bafuni ili kuoga na kujisafisha miili yao bafuni, ndio waende kule sebuleni kupata kifungua kinywa, kwani walijua kuwa muda huo wazazi watakuwa tayari wapo sebuleni wanawasubiri. Baadaye warudi Kijitonyama nyumbani kwa Dr. Suzi.
Mbezi Beach nyumbani kwa Mr. Mapesa mambo yalikuwa moto, kwani baada ya Zinduna kumaliza kupata kifungua kinywa moja kwa moja Mr. Mapesa akaanza kumuongoza kuelekea kwenye chumba maalum ambacho ndio walikuwepo wale wanaume watatu wa kizungu. Zinduna alitamani hata kufa kabisa, lakini ndio hivyo tena, haikuwezekana, kwani alijua kabisa huko anakopelekwa sasa ndio anaenda kudhalilishwa kwa kurekodiwa hiyo filamu ya ngono. Zinduna aliweza kumshuhudia Mariam akimcheka kwa kejeli kabla hajaingizwa kwenye chumba hicho. Mariam na Brown pamoja na yule mlinzi mwingine wa Mr. Mapesa aitwaye Kido wao walibakia sebuleni. Zinduna baada ya kuingizwa kwenye chumba cha wale wageni wa kizungu, mlango uliweza kufungwa na Mr. Mapesa ambaye na yeye pia aliingia humo ndani. Wazungu wale watatu walikuwa wapo uchi wa mnyama, hawana nguo hata kwenye miili yao. Hapo ndio Zinduna alizidi kuogopa mara baada ya kuwaona wazungu hao wapo mtupu. Zinduna alitamani hata ardhi ipasuka atumbukie ndani yake ajifiche. Jamani, leo hawa watu wataniua mimi, Zinduna alijisemea moyoni mwake huku machozi yakianza kumtiririka machoni mwake. Mr. Mapesa akamshika mkono Zinduna na kusema, unasikia mrembo, ule muda wa kufanya ule mchezo ndio huu umefika, kwa hiyo sasa usinitie aibu. Mr. Mapesa alisema kwa sauti ndogo akimwambia hivyo Zinduna. Macho ya Zinduna moja kwa moja yakaanza kukagua mazingira ya humo chumbani, akaweza kugundua kuwa tayari hata kamera za kurekodi mchezo huo zilikuwa zimeshaandaliwa. Naomba uniue tafadhali, siwezi kabisa kuvumilia udhalilishaji huu, Zinduna alisema huku akiwa analia machozi. Mr. Mapesa alichukia sana baada ya kusikia hivyo. Mpumbavu mkubwa wewe, unanitia aibu. Unaita huu ni udhalilishaji na wakati unapenda pesa, kwani unajua zinapatikana vipi? Mr. Mapesa alihoji kwa sauti ya hasira. Sitaki tena pesa zako, tayari nimekopa. Nipe tu ruhusa ya kuondoka kwenye himaya yako, sitaki kudhalilishwa, Zinduna alisema kwa sauti ya uchungu mwingi mno. Mr. Mapesa akacheka sana. Hapa hatoki mtu wala nini, ni lazima urekodiwe ili ujue pesa inavyotafutwa, Mr. Mapesa alisema kwa sauti ya majivuno na kumsogeza Zinduna kwa wanaume wale watatu. Moja kwa moja wakamkamata Zinduna na kuanza kumvua nguo alizokuwa ameivaa. Upande mwingine nao kule nyumbani kwa wazazi wa Dr. Suzy maeneo ya Oyster Bay, ilikuwa ni raha na burudani kwa wapenzi hao wawili ambao ni Musa na Dr. Suzy. Baada ya kuingia bafuni kwa ajili ya kuoga na kujisafisha miili yao kwa majira hayo ya asubuhi. Baby, naomba unisugue na huku mgongoni jamani, Dr. Suzy alisema kwa sauti ndogo ya kudeka akimwambia hivyo Musa. Basi baada ya hapo wapendanao hao wawili waliweza kuogeshana vyema na kuisugua miili yao kwa sabuni ya maji humo bafuni. Kwa hakika ilikuwa raha sana kwenye maisha yao ya kimapenzi. Baada ya kumaliza kuoga, wakarudi tena chumbani na kujikausha maji kwenye miili yao, halafu wakavalishana vizuri nguo zao, na baada ya hapo wakapanda lifti iliyokuwa ipo juu ya ghorofa kwenye mjengo huo wa kifahari sana wa wazazi wake na Dr. Suzy. Moja kwa moja sasa wakaenda hadi kule sebuleni ambapo ndio waliwakuta wapo wazazi wake Dr. Suzy. Baada ya kufika sebuleni, waliweza kuwaona wazazi wa Dr. Suzy wakiwa wapo mezani wakipata kifungua kinywa. Oh, mmeamka salama watoto wangu, karibuni sana, baba yake Dr. Suzy alisema kwa furaha huku akiwa na tabasamu akiwakaribisha mezani hapo. Asante sana baba, tunashukuru Mungu tumeamka salama, Dr. Suzy alisema huku akivuta kiti na kuketi kitako juu ya kiti hicho, na alafu akavuta na kiti kingine kwa ajili ya mpenzi wake Musa naye apate kuketi. Musa aliweza kuketi na baada ya hapo sasa wote kwa pamoja wakaanza kupata kifungua kinywa hicho Ambacho kilikuwa ni babu kubwa sana, kwani palijaa mapochopocho ya kila aina. Mama yake Dr. Suzy alimwangalia sana usoni kijana Musa na kutabasamu. Baada ya hapo baba yake Dr. Suzy akakohoa kidogo, halafu akasema, kwanza samahani sana kijana wangu Musa, nina jambo moja nataka kwanza uniambie kama kweli unampenda sana binti yangu Susan, naomba usinifiche. Baba yake Dr. Suzy alisema huku akimwangalia usoni Musa kwa kumkazia macho yake makali. Musa alishtuka sana baada ya kumsikia baba yake Dr. Suzy amesema hivyo. Jambo gani tena hilo mzee wangu? Musa aliuliza kwa sauti ya wasiwasi. Baba yake Dr. Suzy akakunja sura yake na kutaka kusema kitu, lakini kabla hata hajasema neno lolote, Dr. Suzy akamuuliza baba yake, lakini baba, mbona hivyo jamani, unapenda kumnyima raha mpenzi wangu? Dr. Suzy alimuuliza baba yake huyo kwa sauti ya kulalamika. Kelele huko, funga mdomo wako. Wewe unajifanya unajua sana kupenda, kwani unamjua vizuri huyu kijana? Ebo. Baba yake Dr. Suzy alimfokea binti yake kwa sauti ya hasira sana. Dr. Suzy akanyamaza kimya na hapo hapo akaanza kulia machozi huku akimwangalia usoni mpenzi wake Musa. Hapo sasa kijana Musa ndiyo alijikuta anazidi kuogopa. Baba yake Dr. Suzy akamgeukia Musa na kumkazia macho yake makali, halafu akauliza kwa sauti nzito, kama utashindwa kuniambia ukweli kuhusu hili jambo ninalotaka kukuuliza, basi ujue hii bastola nitakipasua kichwa chako. Baba yake Dr. Suzy alisema huku akishika bastola yake mkononi. Mama yake Dr. Suzy alibakia kimya na mwangalia Musa kwa macho ya kumwonea huruma. Dr. Suzy yeye alikuwa analia machozi kwa sauti ya kwikwi, akiona kama vile mpenzi wake Musa anaonewa hapa na baba yake. Musa mwenyewe ndiyo alipagawa kabisa. Je, baba yake Dr. Suzy anataka kusema jambo gani kwa Musa mpaka anamtisha namna hiyo? Na vipi kuhusu Zinduna kule kwa Mr. Mapesa? Nini hatima yake na wale wazungu? Tufuatilie pamoja, tutaweza kuyajua yote hayo. Ulikuwa nami The Parrot Sound. Asante.